Finally after wasichana wa Kenya wale wenye wa Saudia, mlisikia kitu venye kama unafuatilia tu mtandao unaona tu venye kunaenda. Kuna wale wasichana wenye walikuwa shakata yule Mwarabu huko Saudia wa Kenya, walikuwa washamkata transformer huko chini na wakamfanyia wakamtesa tesa kiasi ile ya maybe huwezi jua issues zako zilikuwa gani ama agenda yao ilikuwa gani, lakini finally kitu tunajuanga kwa hii maisha, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. So finally washapatikana na kulingana na sheria ya Saudia venye walikuwa washasema, na unajua kuna Saudia sheria ni moja, ukiua unauawa, unaona sana sana ukitesa Msaudia, lakini nyinyi mkitesana nyinyi wenyewe kwa wenyewe inakuanga sawa, lakini ukiamua kutesa Msaudia mwenzao wao hukuja like sheria ni moja, ni kunyo, na kama rape case huko utaweza nyongwa bado ama ufungwe jela. So serikali ya Saudia ilikuwa ishasema wakipatikana hao wenye walifanya hiyo kitendo ni kufanya nini? Ni kunyongwa. Ilikuwa ishapeana amri. So far so good. Courtesy of Susan Eliani. Hii sasa ndio zile picha za wale wasichana wa Saudia walikuwa washaamua, walikuwa wanatesa huyo kijana Mwarabu, walikuwa wanasema sijui ni Msudanese, sijui ni Mwarabu, lakini Msudanese Mwarabu, lakini bado anakuanga sawa, anakuanga Saudia. So hizi ndio sura zao za wale wasichana kamili, huyo Purity na Talisha. So hatima yao kwa sasa haijulikani. At the end of the day venye wamepatikana wameshikwa, sasa ni kunyongwa, I think hakunanga option nyingine. So familia pole. So hizi ndio zile picha za wale wasichana wenye walikuwa wamefanya nini, as far as tumepata habari.
About kuna two ladies hapa wameanikwa. Kuna Talisha Gabi na kuna Purity.
Sasa ndio hao Talisha Gabi and Purity. Hawa ndio wale wasichana walikuwa wamefanya nini? Wametesa kijana wa wenyewe, wakamng'oa transformer, then alafu wakamfanyia ile kitu. Ni wasichana wazuri, so hadi unashindwa kwani ni nini mbaya, unaona? So far so good, venye wameshikwa sasa imesemekana ni amri ishatolewa ni kunyongwa, hakuna option nyingine.
Kwanza this Purity ako na shape ingine hapo tamu sana. I wish tu ungekuwa na akili, you are very beautiful. I wish mungekuwa na akili. Imagine you guys mko huko nje and then someone will just come to your inbox anakuuliza. Kwa hivyo mnakuanga this cheap. Mtu anakuuliza, "Hi, what's your charges dear, 3 hours like hadi you don't have a time to ask ni nani. 1 hours guys mko huko nje and then I shape ingine hapo Gabi.
So hao ndio wale wasichana walikuwa wamefanya nini? Hizo ndio picha zao. So imesemekana na serikali ya Saudia venye wamepatikana sasa ni kufanya nini? Ni kunyongwa. So acha tungoje, nikisikia tu udaku ingine mimi nitawaletea tu hapa hapa.